Vipi dada, mbona leo umekuja nyumbani kwangu usiku? Kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo lolote, ila nimekuja tu kumwona mke wako, nina mazungumzo naye.
Leo ni siku ya tano wifi yako hayupo hapa nyumbani. Kaenda kwao kwa ajili ya kikao cha familia.
Una uhakika kaenda kwao?
Ndiyo, nina uhakika, kwa sababu ile familia ina matatizo chungu nzima. Yaani kila wiki lazima wakae vikao. Maana ameniambia kuwa ndugu zake wanataka kugawana mali walizoachiwa na wazazi wao. Hivyo inabidi atumie muda mwingi huko ili asije akakosa mgao.
Kaka, hebu fungua macho yako, kuna mchezo mke wako anakuchezea.
Ananichezea mchezo gani?
Cha usiku hajaenda kwao. Jana nimemuona mjini akiwa kwenye gari la kifahari.
Haiwezekani, labda utakuwa umemfananisha.
Wala sijamfananisha. Nina uhakika ni yeye kwa sababu namjua vizuri sana wifi yangu.
Alikuwa na nani kwenye hilo gari?
Alikuwa na mwanaume, ila sikuiona sura ya huyo mwanaume vizuri. Kwani anarudi lini? Maana nilikuwa nimekuja kuzungumza naye kuhusu hiyo ishu.
Alisema anarudi kesho.
Sawa, kama anarudi kesho wala usimpigie simu kumuuliza.
Yaani kwa uchafu anaoufanya huko unataka nisimpigie simu au unashirikiana naye kunisaliti?
Hapana kaka, wala mimi sishirikiani naye. Ila nimekuambia usimpigie kwa sababu ukimpigia atashtuka na itakuwa ngumu kumkamata.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Wewe muache tu, ila hakikisha kesho unamsubiri hapo nje, uone usafiri atakaokuja nao. Akija na benzi nyekundu, ujue ndo ile niliyomuona nayo jana.
Hilo ni wazo zuri. Ngoja nisubiri kesho ifike ili nipate uhakika wa kile ulichokiona.
Sawa kaka, basi ngoja mi niende kwangu. Utanipa mrejesho akirudi hiyo kesho.
Sawa dada.
Bye baby.
Wecha usiku, umetoka wapi?
Jamani, si nimetoka nyumbani kwenye kikao cha familia.
Na huyo aliyekuleta ni nani?
Huyo ni dereva wangu ambaye huwa namtumia nikiwa na safari zangu.
Kwa hiyo kila ukiwa na safari zako una request hili gari?
Ndiyo.
Umeanza lini kutumia Benz kama taxi?
Nimeanza mwaka jana.
Kwa hiyo kumbe umeanza kunichiti tangu mwaka jana?
Hapana, sio hivyo baby.
Hebu ngoja kwanza nidili na huyo mpuuzi wako, halafu nitamalizana na wewe nyumbani. Samahani mkuu, nimekuja kumlipia nauli huyu binti. Baby, unadaiwa nauli kiasi gani?
Nadaiwa 500,000.